E bana, huyu hapa Richard Mavoko, Meso Bongo Flava, Billionaire Kid, albamu yake ya Fundi ina bang sana sasa hivi kwa mitandao ya kijamii, ina ngoma kali zote. Rich Mavoko, niambie ugumu ulikuwa wapi wakati unatengeneza albamu yako ya Fundi?
So far album lazima iwe na ugumu, unajua. So, haikuwa siku moja au wiki moja au wiki mbili, ime take time kidogo, kama mwaka na kitu ya. Na mimi pia nilikuwa natamani hata iwe nipate hata miaka miwili mitatu, of course unajua album ni kitu kikubwa hasa kwa mtu ambaye unaelewa nini maana ya album. Yeah.
Kipi ambacho kilikuwa kinakwamisha album kuchelewa kutoka mwaka mmoja, miaka miwili ambao umeizungumza kwenye kuandaa project ni muda mrefu sana?
Kwa album mimi nafikiri unaweza kuandaa hata miaka 5. Ndio ukaja ukaachia. Kama wewe unapenda kuwapa watu kitu ambacho pia kitabaki. Sisi tulipeana muda, limitation ya muda. So, unajua tunafanya hivi vitu kwa watu kuambiana mwisho hapa. Kwa hiyo mwaka mmoja ndio ulikuwepo, lakini mimi nafikiri nikipewa zaidi ya mwaka, nafikiri itakuwa nzuri zaidi. Yeah. Ili tupate vitu vizuri zaidi.
Nimegundua kuwa Rich Mavoko ukikutana na Fid Q kuna kitu kimoja kikubwa sana yani. Sijajua hii chemistry yako na Fid Q huwa mnaipa ukubwa wewe na Fid Q mkiwa studio kwa ukubwa upi yani?
Okay. Fid kwanza brother ni mentor, vitu vingi sana, nimekuwa mtu wa kumuuliza hapa tunafanya nini. Nimekuwa mtu wa kujifunza vitu vingi nikiwa naye. Kwa hiyo hata tukiwa tunafanya kazi pia ilikuwa inategemea sana na yeye kwa advice kwenye chochote kile kwenye muziki. Of course ameanza na pia na unajua kabisa yuko smart kwenye anachokifanya. Kwa hiyo kwanza napenda ku work naye mara kwa mara kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akakuadvise vitu na pia vina sense. Yeah.
Huone labda sometime kama mashabiki watakuwa wanazoea sasa Fid Q na Rich Mavoko kama ngoma ya nne sasa Fid Q na Rich Mavoko.
Oh, sidhani kama watu wanaweza kuzoea. Hebu niambie wewe, Sheria inafanana na Blow Up au inafanana na Bam Bam? Kwa hiyo unajaribu kuona Fid Q ana kitu kikubwa, kuna talent kubwa, na talent kubwa yake inajidhihirisha kwenye nini? Kwenye alichokifanya, sio kwenye mdomo au kwenye maneno, alichokifanya. So hata mimi nikiwa nafanya naye kitu na make sure nimtumie kitu ambacho pia kitaendana na yeye. So nafikiri tunakuwa nje ya box kidogo, hatutengenezi vitu kwa sababu ya kushindana na nyimbo iliyotoka. Yeah.
Baadhi ya watu hapa juzi kwenye issue ya sakata la Steve Nyerere, kuna watu wamshua kama Fid Q wamemshusha thamani kutokana na hili tukio. Wewe Fid Q unamzungumziaje kuhusiana na hili tukio ambalo limepita la Steve Nyerere kwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania?
Amemshusha thamani?
Kuna watu wengine kama wamemshusha thamani bwana, Fid Q unajishushia heshima. Fid Q bwana, wewe ni msanii mkubwa, umeweka heshima yako muda mrefu, kwa hichi kitendo kama kinakushushia heshima hivi
Amefanya nini yeye?
kwa kumchagua Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki.
Hapana, mimi nafikiri tusianze kuongelea nani na nani amefanya nini, lakini kikubwa nafikiri changamoto lazima ziwepo kwenye mwanzo. Nafikiri shirikisho lina nafasi ya kutusikiliza na tuna nafasi ya kuongea. Tusifikie kwenye nafasi ya kwanza kumuongelea mtu yoyote, kwa sababu ukisema mtu tunamshusha thamani maana yake kama umemtusi kwa sisi ambao tunaelewa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kwa mtu kama Fidna ni mtu mzima, ukimwongelea hivyo una nafasi ya kuwa na kuongea zile vitu vinavyokuudhi au vinavyokuambia chochote, lakini kama ni mtu mzima una nafasi pia ya kufikiria huu ni nani pia, au hii siwezi kuongea naye private, iko nini amekosea. Una nafasi pia ya kufikiria maamuzi yake aliyoyachukua. Una nafasi pia ya kusubiri maamuzi yake atafanyaje kazi. Kwa hiyo nafikiri siingii kwenye nafasi ya kusema mtu amesema hivi amekosea au huyu amefanya hivi amekosea. Tukae kwenye nafasi ya kuto kuvutana sisi wenyewe kama wasanii, kwa sababu BASATA ni serikali, kumbuka. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuongea nao, wao watusikilize sisi na sisi tuna nafasi ya kusikiliza serikali. Kwa hiyo tusifikie mbali, tufanye hii kwa sababu ya generation inayokuja, itakuwa better zaidi.
Nimeona pia albamu yako wasanii wengi wameshow love sana Rich Mavoko, kuhudhuria, kusupport tofauti labda na wasanii wengine. Ina tafsiri nini kwenye muziki wako?
Tuna supportiana. Wasanii wote nafikiri tuna supportiana. Mimi nikwambie tu bro, kitu kikubwa ambacho kitatufanya tukue ni kuto kutaka kuwa na mentality ya kushindana. Na ndio kitu ambacho tunatakiwa sisi tukifanye. Sio lazima tuwe na urafiki, sio lazima tuwe pamoja, sio lazima tufanye vitu pamoja, lakini sio lazima tutake kusema eti tunapendana, tupo hivi tunafanya collab. Kitu kikubwa kwanza cha kwanza tuwe na mentality ya kuto kushindana wenyewe kwa wenyewe. Tukiwaza nje ya box itatusaidia, utakuwa hauna hofu ya kusema leo Marioo ana hit, sijui Jay Melody ana hit, so ina maana da itakuwaje, sijui umeelewa? Kwa sababu wewe pia ushawaza nje ya box kwamba da inabidi hapa kuna madude anatoa huyu mtoto huyu skidi huyu, mbona anaenda hivi huyu, sijui mtoto Davido. Au unajua kuna sehemu tukiwa tunawaza tuko huko vitu vya nje itatusaidia kutokuwa na hofu wenyewe Wenyewe itaondoa chuki kwa sababu.